Wa'taraftu bidhambi. Hakuna kitu kama kukubali makosa mbele ya Mola wako. Usimwelezee mtu makosa yako, lakini muelezee Mola wako. Usione aibu kumwelezea Mola wako. Sasa Mungu huona raha ukiitarifu, ukikubali mbele yake yeye. Makosa ni mtu kwenda kumwelezea mwendani wako. Haitakiwi uende kumwambia mwendani wako, mimi nilikuwa kivuta bangi, mimi nimekunywa tembo, mimi nimefanya kadhaa. Uislamu hatutakiwi kuambia namna hiyo. Waweza kumwambia mtu mimi nimemkosea sana Mola wangu, ni ndia gani ya kupata tauba? Sawa, lakini usimwambie mimi nimepiga wake za watu, la haula wala quwwata illa billah. Wewe una akili wewe kweli? Mtu hatangazi machafu yake, jistiri. Waweza, shekhe, mimi nimefanya madhambi makubwa, nimedhulumu watu dhulma tofauti tofauti, toba yake ni vipi basi? Lakini sio mimi nimekula mali ya ndugu yangu, nimekula pesa za babangu, nimefanya hivi, la, huwa hakuna. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni uzuri, ya Rab, mimi nimefanya kadhaa, kwa sababu wewe ni tahsil hasil, Mungu asaiwa yote. Na ndio kaona sisi katika ile dua usema khudh minni jumalan wala tutalibni bitafsil, tukua kwa jumla, wala usitake nieleze moja moja. Kwa jumla mimi nimekukosea, Rabbi nisamehe. Maana nikianza kuelezea, lakini Mungu apenda kuona wewe wamuelezea. Dhalamtu nafsi wa ataraftu bidhambi. Angalia katika Sayyidul Istighfar.